Kwenye hili zoezi ili ambalo tunaendelea nalo sasa la kupima hivi viwanja vyetu, kwa wale ambao itafika gharama za umilikishaji zimesha kokotolewa, kuna fursa hii ya benki ya NMB kufanya hii kazi ya kulipa kwa niaba ya wananchi kwa utaratibu ambao tutakuja kuutangaza kwenye kikao cha watu wengi. Mmenielewa wajumbe? Zitafunguliwa akaunti maalum za NMB kwa ajili ya watu kufanya marejesho yao mle ya zile fedha, kwa sababu najua kwa hali ya uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja, wengi wetu hatuwezi kumudu hizo gharama za mkupuo. Wewe ukiambiwa leo hebu lipa 220,000, wakati mwingine inaweza kukuia vigumu, ukachukua muda mrefu kuja kulipia, kukusanya hizo fedha upate hati yako. Kwa hiyo NMB sasa kwa utaratibu huo itatuwezesha sasa, yenyewe itatulipia fedha zile, alafu sisi tutailipa NMB taratibu mpaka tutakapokamilisha deni lote, alafu unakuja unachukua hati yako unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo huo utaratibu ndio ambao nilisema nije niwape hiyo taarifa jioni ya leo. Baada ya kumuita mwenyekiti nikasema basi kwenye hicho kikao naomba nije ili niweze kuwapa hizo taarifa. Lakini hizi ni taarifa tu za awali. Ile elimu yenyewe ili tuingie watu wote, ni vema tukawa na kikao ambacho ni kikubwa, na kila mtu akapewa hii taarifa akaisikia mwenyewe na itathmini, atafakari, aitathmini, aone ni namna gani itakavyomsaidia. Na kama kutakuwa na maswali basi tutakuwa na watu wa NMB wataweza kuyajibu haya maswali. Manake watu wanaweza kawa na shauku ya kutaka kujua vitu mbalimbali, wengine wakawa na wasiwasi, wengine wakawa na hofu, neno lenyewe hilo mkopo, lakini kumbe mambo sivyo kama ambavyo watu wanafikiria.